Kwa jina naitwa Awazi Jabiri. Nimekuja kuangalia mchezo wa Sevilla na Simba. Kwa ninavyoona Simba anaweza akawa mshindi kwa sababu kwanza ana vigezo vingi. Simba kwanza ni mtu wa nyumbani, ndio? Sevilla yeye ni mgeni, lazima akishafika hapa atakuwa na hofu ya kuogopa wageni, na maana yeye lazima ushindi utakuwa wa Simba.
Kwa jina naitwa Riziki Yusuf Bendera. Nimekuja hapa kwa lengo la kuangalia timu yangu Simba Sport Club ikimchapa Sevilla si chini ya magoli mawili na kuendelea kiukweli, sababu Simba ana kikosi bora tena bora zaidi. Hakika tutashinda zaidi ya magoli mawili na kombe kama unavyoona hili lipo special kwa ajili ya Simba. Mzungu atukabidhi tu leo, sio mbaya. Kumchapa Manchester si haijalishi, ila kaja kwa Mkapa. Na kwa Mkapa hapa mtu hatoki salama ndugu yangu, kama unavyojua kala hapa Al Ahly, muona hisi vita hapa na Waarabu wengine kibao wametoka hapa wamefungwa. Kwa hiyo Simba sisi hapa hatokagi mtu salama, lazima tumgonge huyu.
Wale sio Waarabu.
Sio Waarabu ndio, lakini ni wale wale tu, ni wageni wa hapa Tanzania, ni wageni wa kwa Mkapa. Kwa hiyo hatoki mtu, lazima apigwe nyingi tu. Unajua mtu akiishiwa sela unamwacha tu atapetape, sababu Simba kachukua kombe kihalali, pointi kihalali, na hajasingiziwa wala hajapewa na mtu. Kachukua pointi nyingi kumpita mshindani mwingine, hivyo kabidhiwa. Kwa hiyo mtu akiongea sijui kesho sijui imekuwa vile, sijui imekuwa vile, hayo ni maneno ya mkosaji ndugu yangu.
Jina langu naitwa Johari Mohamed au Johari Malende. Nimekuja hapa Taifa kwa ajili ya kuangalia Simba. Simba yeye ni kuuma tu, ni kula tu nyama ya mtu. Leo lazima tuwale hawa. Kama hatujaondoka na mbili au tatu ni lazima. Pale pana Bocco, pana Mohamed, eh? Bwana Simba ni lazima leo tuchukue ushindi leo. Kwanza hapa ni kwetu, washabiki tuko wengi, tunategemea kabisa tutachukua ushindi leo. Wewe mwenyewe unaona kikosi cha Simba kilivyokamilika. Achana nao wengine ni maneno yao tu. Simba rangi yenyewe inatisha kwanza, ni hatari. Uwanjani wewe mwenyewe unaona mambo yanayofanyika pale. Kombe nadhani nitalia kwa furaha. Kuchukua kikombe mara mbili sio jambo la mchezo. Ukitazama mechi zenyewe tulikuwa tunapangiwa kila baada ya siku moja. Kila baada ya siku moja. Kwa kweli Simba wanahitaji sifa ya hali ya juu. Tumefanya kazi kubwa sana. Kila baada ya siku moja unacheza mpira. Kila baada ya siku moja alafu unachukua kikombe. Kwa kweli tunastahili hongera sana sana na pongezi kubwa. Simba ni Simba tu, anatisha sio mbugani tu, hata uwanjani.
Kwa hiyo mnataka kusema leo mmeroga tena hapo Ramadhani?
Kuloga sisi haturogi. Kama tunaloga mbona Kagera walitufunga? Haturogi sisi bwana. Mpira tunaucheza. Mpira tunaujua.